Sophie,
Be mama.
Kati ya mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua?
Wewe hapo mama.
Kama mimi ni wa kwanza kuliona jua, naomba unisikilize hichi ninachokuambia.
Ndio mama.
Hivi unajua kwa nini nakukataza kukaa na ile familia ya kina Mzee Fimbo?
Sijui.
Familia ya Mzee Fimbo ndiyo iliyoshiriki kumuua mume wangu ambaye ni baba yako na wewe.
Ulinipa siri zako, kakupa roho yangu yote. Leo nasikia majina yangu yanauzwa mezani kwao. Ulijenga tabasamu juu ya moyo ulioa, kwa kicheko unaficha mikuki ya maneno yako. Maumivu ya usaliti yanachoma ndani, yeah, lakini bado nasimama, sianguki chini, yeah. Kilio kimegeuka kiapo moyoni. Nitacheka.
Vipi kaka?
Poa, mimi nikajua upo ndani umelala.
Nilienda kuchota maji.
Basi sawa. Niko najiandaa andaa hapa. Nataka nitoke kaelekee kwenye mizunguko yangu.
Sawa, mimi nakuombea tu Mungu akutangulie basi.
Tuseme inshallah. Basi sawa, ushinde salama. Mimi ngoja nitoke.
Mbona hujafunga mlango? Basi tafunga. Kaka.
Mama.
Ndio.
Mama, unaongea vitu gani hivyo?
Huu ndio ukweli ninaokuambia. Na ndio maana ile familia mimi siitaki hata kuiona. Yaani siipendi kabisa katika maisha yangu. Nilitegemea wewe ungekuwa wa kwanza kunisaidia kuisambaratisha ile familia, lakini nakushangaa wewe mtoto wangu bado unaikumbatia. Kwa nini?
Mama.
Kama wewe upo tayari kukaa na familia ambayo imekuteketezea baba yako, sasa endelea.
Naomba sana uwe makini huku nakoenda kakaangu. Unajua tena mimi nakutegemea wewe. Na bila wewe mimi huku nakwenda kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo nakuomba kuwa makini sana. Na naomba Mungu akutangulie kila unachokifuata huko ukafanikiwe. Maana huko njiani kuna vishawishi, barabarani kuna mambo mengi. Yaani kuna mambo mengi sana huko. Kwa hiyo naomba uwe makini sana. Na mimi dada yako sitaacha kukuombea kwa Mungu ili akulinde kila unakopita.
Nakuelewa jinsi ambavyo unamaanisha dada yangu. Mimi naelewa kitu ambacho kinanifanya nitoke hapa nyumbani na niweze kwenda kutafuta. Kwa naelewa kitu ambacho kinanipeleka huko ni nini. Kwa hiyo Siwezi kutoka hapa nyumbani nikiwa na nia ya kwenda kutafuta, alafu nifike huko kwenye utafutaji nikafanye vitu vingine. Kwa hiyo nikutoe tu hofu na nikutoe mashaka na wasiwasi juu ya hilo. Kingine pia, siwezi kujiingiza kwenye makundi ya kihuni, wala siwezi kufanya mambo yoyote ya uhalifu ama upotofu. Unajua fika wewe mwenyewe ndo dada yangu kipenzi, dada yangu pekee ambaye umebaki na ninakutegemea katika moja na mbili. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa na mimi kuhusu hilo.
Sawa.
Basi sawa, baki salama, ushinde salama.
Poa, baadaye.
Mimi naogopa. Alajei.
Nakuacha.
Alajei. Mimi nitadondoka.
Hem, twende baby, hebu acha utoto basi.
Ah, bana Alajei, mimi nitadondoka.
Bibi, hili daraja unajua wanapita watoto wanafunzi hapa. Asubuhi wanapita hapa wanaenda shule, jioni wanapita hapa wanarudi nyumbani. Kubwa mzima hivyo unaogopa nini hapa?
Ah, mimi nitadondoka bana, njoo nibebe.
Hem, njoo twende bana.
Njoo basi. Njoo nibebe. Njoo. Njoo basi.
Ulini
Oh. Ukinidondosha. Dondoke.
Na kudondoka.
Hapo. Ai. Umepita. Angalia sasa hapo mbele tena tusidondoke.
Siri zako kakupa roho yangu yote. Leo nasikia majina yangu yanauzwa.
Vipi kaka, mbona leo umewahi kurudi?
Yaani huwezi amini dada yangu, nimezunguka huko kote, jua lote latoka saa 2 mpaka jioni limeniishia utosini, lakini sijaambulia kitu chochote, sijapata kazi, na leo pia nimekosa.
Sasa kaka, sawa, leo umekosa, haimaanishi kila siku utakuwa unakosa. Unaweza ukawa umekosa leo, ila kesho utapata tu. Ni jambo tu la kumuomba Mungu na kuwa na subira basi.
Hata kama nikikosa ni sawa tu, sawa.
Ni sawa.
Hivi dada, hivi unaona maisha lakini tunayoishi, unaona wakati ambao tunapitia, eh? Haya maisha yataendelea hivi mpaka lini? Au unataka kuniambia sisi ndo tumeandikiwa fungu la kukosa? Sisi ndo tuna damu ya kunguni kuzidi wengine? Haya maisha yataendelea hivi mpaka lini? Ni lini tutabadilisha mboga humu ndani? Ni lini tutakula nyama? Eh? Kila siku natoka hapa asubuhi, rudi jioni. Kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa kukosa kazi. Kila siku iendayo kwa Mungu mimi ni mtu wa kulalamika. Mimi ni mtu wa kujilaumu. Na maana unaipenda hii hali ambayo tunapitia, si ndio?
Kaka, unafika mbali sasa.
Mama,
Mwanangu,
mimi hapa nilikuwa na ombi.
Ongea nakusikiliza mwanangu.
Mama, mimi hapa nilikuwa nataka niende kule kwa Rajei. Nilikuwa nataka nikamwambie mimi na yeye basi, kwa sababu mama, mimi nimechoka kila siku unanifokea, mara unanipiga kwa ajili ya Rajei. Nimeona sio vizuri kugombana na mzazi wangu, maana nasikiaga watu wazima wanasema pepo ya kwanza chini ya jua ni mama mzazi. Na mimi mama sitaki laana zako, kwa nimeona nikaambie tu ukweli Rajei kuwa mimi na yeye basi tuachane, nimweleze kila kitu. Kwa nimeona bora nikamwambia ukweli mambo yote aliyotufanyia yeye na familia yake. Na mimi nimekaa nimejifikiria, nimeona sio mazuri mama yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniruhusu ili nikaonane naye leo tu mara hii moja, nimwambie tu ukweli mama. Alafu mimi nawahi kurudi nyumbani. Na mimi hapa mwanao, haki ya Mungu tena, na hapa Mungu wangu huyu hapa mmoja. Mimi leo naahidi kwamba nikienda nitamwambia sikutaki, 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 tuachane. Asinifuatilie tena, yani namwambia usinifuatilie, kwetu usije, yani sitaki hata kukuona. Yaani tuachane, tuachane, tuachane kabisa. Haki ya Mungu tena mamangu. Yani mimi sasa hivi tu sitaki kukwaza mamangu. Naona tu so, yani sio vizuri kila siku tunavogombana humu ndani, amani hamna. Kwa mimi mamangu, mimi nakuahidi mimi leo naenda kuachana na Rajei, yani kutoka ndani ya moyo wangu kabisa, moyo wangu mimi hapa hapa. Tunaachana kabisa mamangu, mimi ndo nakwambia ukweli. Kweli tena mamangu, naomba uniruhusu leo tu mara hii moja. Mimi nikamwambia tu ukweli wake, yani mimi mwenyewe nimemchoka. Mimi mwenyewe hata simpendi mama. Yani mimi simpendi Rajei, nakwambia yani mimi ukweli tena simpendi mama.
Mitihani ipo kwa kila mtu, sio sisi peke yetu. Kuna wanaopitia maisha magumu kuliko hata sisi. Usilalamike kiasi hicho. Sasa unapokuwa unalalamika tena unamkosea Mungu.
Hata kama dada, hata kama, lakini sisi tumezidi. Sisi tumezidi. Hii hali imezidi dadangu, mimi nimechoka. Binafsi nimechoka.
Unasikia kaka? Haupaswi kulalamika sana. Ni kweli tunayoyapitia ni maisha magumu sana, lakini hakuna anayependa kupata maisha kama haya. Inabidi ukaze, inabidi ujikaze kama mtoto wa kiume. Sasa kama wewe unakuwa unalalamika hivi na mimi nakutegemea wewe, sasa mimi nitafikia wapi eh? Mungu yupo, atatusaidia tu. Sawa kaka, inabidi uwe na imani tu.
Aliyekwambia kama watu wakiachana waende wakaombane, sijui nataka tuende tukaachane sijui nini, unani? Eti sheria hiyo umeipata wapi? Eti uende ukamwambie mimi tena leo sijui nataka nikuache. Wapi na wapi? Yaani wewe mtoto nakuchukia na tabia zako za ajabu. Sijui kwa nini nilikuzaa. Hivi wewe unatamani hata mkue. Wewe mtu gani usiosikia? Mwanamume yule amefanya mambo ya ajabu kibao, bado tunamng'ang'ania yeye. Kwani umekosa wanaume wengine wewe? Eh? Kila nikija la je, ni kama mwanamume gani hasa yule? Yaani wewe nakuchukia na tabia zako za ajabu ajabu. Mimi wewe mwanamume simpendi, tena simpendi yeye na familia yake yote. Lakini wewe mwanangu bado tu hunisikii, huambiliki. Nikufanyie nini mtoto wangu? Umenuia kunitoa roho yangu mtoto eh? Unanikosea. Unanikosea sana mwanangu. Yaani muda mwingine najuta kwa nini nilikuzaa. Kabisa, ni bora tu ningemeza hata vidonge nikaitoa. Pote ya pote ningekufa mgumba. Kwani wagumba waishi?
Mama, mama, mama.
Samahani mwanangu.
Kwa mama ndio hivyo niruhusu.
Sawa, nimekuruhusu mwanangu, wewe nenda tu.
Kweli?
Kweli?
Hey, mama, mama umeruhusu kweli?
Nenda mwanangu.
Hey, ani leo mamangu nitapika jioni, nitaosha vyombo, kesho asubuhi naamka mamangu nakufulia nguo zako zote. Yaani nitafanya kazi zote, yaani mimi mamangu nakwambia sitozurura. Yaani nakuahidi haki ya Mungu tena mama.
Wewe tena.
Eh.
Haya, nenda wewe kurudi.
Tena ngoja niende niwahi kurudi. Mama ila nikirudi usinifokee. Mama nahi kurudi baadaye.
Karibu kaka.
Ulinipa siri zako, kakupa roho yangu yote. Leo nasikia majina yangu yanauzwa mezani kwao. Ulijenga tabasamu.
Umetoa wapi?
Mimi mchana njaa iliniuma. Na mimi nikaendelea sikuwa na kitu chochote na wewe ulikuwa haupo. Ikabidi nitoke nikaenda kule kwa shemeji yako kumwomba pesa ya kula. Kwa hapa ameenda kununua hivi viazi, nikaona siwezi kula peke yangu, nikavileta ili tule wote.
Na mimi nimeleta hii.
Haya, na wewe umetoa wapi?
Leo mchana katika pitapita zangu nimekutana na rafiki yangu ambaye nilikuwa nimepotezana naye muda mrefu sana, nilikuwa sijaonana naye.
Kwa hiyo kuonana naye imekuwa kama neema kwangu.
Vipi RJ? Za siku nyingi ndugu yangu.
Salama, mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa. Hofu kwako.
Mimi niko poa. Vipi mbona uko hivi?
Maisha tu. Unajua tena maisha yanabadilika. Leo unaweza ukawa hivi, kesho ukawa vile. Kwa hiyo kulingana tu na hali ya maisha, ndio maana unabadilika katika hali. Ndio hivyo ndugu yangu, sema achana na hayo. Kwa sasa hivi bora hata nimekuona ndugu yangu tu. Kwa sababu nina miezi 2 niko ndani ya huu mji na ninatafuta kazi lakini bado sijapata. Kama unavyojua huu mji ni mgumu sana kupata kazi. Kwa hiyo yaani hapo unavyoniona kila siku ninaamka kwenda kwa Mungu, niko mtaani kutafuta kazi. Mpaka leo hii bado sijapata. Sijui unanisaidiaje ndugu yangu.
Kusaidia ndugu yangu. Wewe unataka kazi gani?
Mimi habari kwa sasa sikuongelea kuchagua kazi. Wala siwezi kuchagua kazi. Kazi yoyote ile sasa naweza kufanya. Kama unavyoniona nina nguvu, nina mikono, miguu iko salama kabisa na mwili una afya tele. Una uwezo wa kufanya kazi yoyote.
Na mwanangu ana banda la chips. Sijui kama utaiweza hiyo kazi.
Naweza. Naweza. Kwa sababu najua kazi za chips sidhani kama zina masuala sijui ya degree wala vyeti vyovyote.
Ya uhakika, ila inabidi nikupeleke. Nende nimuongee na mshikaji tujue anakusaidia.
Sasa tunaweza tukaelekea wote.
Basi poa, tuondoke.
Mimi nimefurahi sana kakangu umepata kazi. Ila nikuombe tu kitu kimoja. Naomba sana uwe makini na hii kazi yako. Kwa sababu usije ukaingia tamaa ukaona unafanya kazi vizuri ukaanza kuchukua hela za watu. Naomba uwe makini sana, tena umuheshimu bosi wako. Uwe yani mkarimu kwa wateja. Maana maisha tunayoishi hapa nyumbani sio maisha mazuri. Kama unavyojua mimi nakutegemea wewe, na wewe Mungu akubariki kwa kusaidia, umepata kazi. Kwa hiyo kazi yako naomba uiheshimu, uitunze. Yaani ione kama mboni ya jicho lako. Usije ukasubutu kufanya kitu chochote ambacho kitamkera bosi wako akakufukuza kazi. Unajua tena jinsi ulivyohangaika kuipata kazi alafu umepata, ulete tena mambo ya ajabu, itakuwa sio vizuri.
Asante sana dada yangu. Mimi nimekuelewa na nazidi kuelewa kwa undani zaidi. Kwa hiyo nikuondoe tu hofu kwamba nitaifanya kazi yangu kwa umakini na kwa uweledi wa hali ya juu sana, kwa sababu nimehangaika kwa muda mrefu kupata kazi. Kwa hiyo mpaka nimefikia hatua Mwenyezi Mungu amenibariki nimeipata kazi. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikafanya mchezo tena kuichezea kazi yangu. Nitahakikisha nafanya kama jinsi ambavyo umeniambia na kuongezea vya kwangu juu juu zaidi. Nitahakikisha nafanya bora au nakuwa zaidi ya wale ambao nimewakuta pale kazini. Kwa hilo nakuhakikishia dadangu.
Sawa.
Sasa tenga basi tule ili uwe kupumzike.
Kula. Kesho kazi ngumu ufanye kazi.
Kaka, mbona umerudi halafu umefikia hapa nje? Kuna tatizo gani?
Yaani dada, huwezi amini. Yaani sijui ni nuksi gani tu ambayo imeniandama kwenye maisha yangu. Yaani mpaka nashindwa kuelewa huu ni mkosi gani. Jana nimeanza kazi vizuri tu. Nimepiga kazi mpaka kiasi kwamba bosi amefurahia na kuniongeza mpaka mshahara. Siku moja tu hiyo ambayo nimeenda. Lakini leo asubuhi nakuaga hapa, natoka hapa, naelekea kazini, nafika kazini, naambiwa kwamba bosi amepunguza watu, wafanyakazi wa pale. Na katika watu ambao wamepunguzwa na mimi nimo. Yaani nashindwa hata kuelewa huu ni mkosi gani ambao unatuandama. Nimepoteza familia, nimepoteza kila kitu. Kazi tena nimepata siku moja tu kweli dadangu.
Kaka, yaani mimi bado kauli yangu ni ile ile tu kwako. Usikate tamaa. Naamini Mungu ipo siku tu na sisi atatusaidia. Halo. Sawa. Sawa, nakuja sasa hivi. Samahani kaka. Natoka mara moja ila narudi muda si mrefu.
Mama, mama, Masofi, we mama, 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 mama.
Abi mwanangu.
Yaani mimi nimerudi muda nimekutafuta kote huko hata sijakuona.
Mwanangu, si unajua huku ndani kulivyokuwa kupachafu. Yaani wewe unafanya kazi ya kufagia huko tu. Humu ndani hebu angalia matakataka tele. Kuku wamejinyea yani kwa hapa hapa fai.
Mama yake nimekuja hadi huku uani sijakuona.
Eh.
Si unaona hali ya huko jinsi kulivyo.
Haya, mimi ndo nisharudi hivyo, maana nishaenda. Ulivyoniambia ndo nilivyofanya. Yaani nimefika pale mama, huwezi amini. Yaani nilipata ujasiri. Nikamwambia sikutaki, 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 sikutaki tuachane.
Sasa leo mwanangu leo yani umenifurahisha. Yaani hapa roho yangu nyeupe. Ngoja nimalizie kazi zangu hapa. Nikishamaliza hapa naingia huko ndani. Sasa leo hapa toka na hapo nenda kaoge, kapumzike ndani. Mimi nakuja kupika mimi mwenyewe.
Mama, kweli unapika?
Kweli napika mwanangu. Wewe nenda kapumzike shoga yangu. Mimi ngoja nimalizie huku nakuja huko.
Haya, mimi nipo ndani.
Haya shoga yangu.
Ulinipa siri zako, kakupa roho yangu yote.
Vipi dada? Mbona umeondoka ukiwa mnyonge na umerudi ni mnyonge zaidi? Kulikoni? Kuna nini tena?
Yaani nilikuwa nasikia kuwa uyaone, nidhani magorofa, lakini sasa nayaona.
Unamaanisha nini?
Wewe acha tu. Halafu kaka, hivyo bado na mahusiano na yule mpuzi wako eh?
Kwani vipi? Mbona unauliza hivyo?
Ina maana umesahau yote mama yake aliyokutendea. Mateso yale yote tuliyopitia kwa ajili yako. Lakini bado unaendelea kumkumbatia. Umeteseka vya kutosha, tuliteseka sana. Mpaka wakule nyama ndio utalizika. Eh? Mpaka wakutoe uhai ndio utaachana naye. Unaniumiza mimi dada yako. Nimeteseka sana kwa ajili yako. Walichokufanyia kilikuwa kitu kizuri. Nusu ufe. Ilikuwa bado kidogo tu kakaangu uondoke. Lakini bado naendelea kuwa naye. Sasa nakupa haya mawili uchague. Utaendelea kubaki na mimi ndugu yako au utaendelea kuwa na yule mpuzi wako? Utanipa jibu. Kaka, wewe si umetoka hapa sasa hivi umeondoka. Sasa hivi tena umerudi na matunda.
Ya, nimekutana tu na Mama Jose hapo gengeni. Kwa hiyo amenunulia matunda haya. Kwa nikasema siwezi kula peke yangu. Ngoja nilete nyumbani nile na dada yangu.
Sawa. Lakini sisi ameshafariki. Wewe umekutana na Mama Jose gani?
Yaani nazungumzia, namaanisha mamdogo wake na Jose.
Haya. Wewe na mdogo wake Jose umeanza lini mazoea na kati hata mpatani?
Sasa na wewe maswala yamekuwa mengi. Kama hutaki nipe matunda yangu mimi nile mwenyewe.
Basi na wewe sina kutania kidogo tu ishapani. Ngoja basi nichukue kisu na sahani tutumie. Sawa?
Sawa.
Hata siyaoshi. Si utakula hivyo hivyo?
Basa we endelea kutoa unamenya hapo. Mimi ngoja niingie toilet mara moja.
Haya.
Vipi? Matunda umetoa wapi tena?
Ngoja. Si umetoka umesema unaenda chooni. Sasa huku umetokea?
Chooni? Wewe umeanza kuota ndoto za mchana eti? Mimi toka nilivyotoka muda ule sijarudi tena, ndo nimerudi sasa hivi hapa.
Unajua kaka, usinichanganye. Wewe umekuja. Umeniletea maembe. Umeniambia huku umetoka huku umekutana na Mama Jose kakupa. Na menya hapa na hapa nimeshakula kipande. Umeniambia unaenda chooni. Sasa naona unatokea tena huku.
Unajua dada, hata kama ndo tuna hali ngumu ya kimaisha, haikupaswi kufikia hatua hiyo ya kuchanganyikiwa kiasi hicho. Ni uvumilivu tu. One day tutapata. Sasa unavyoniambia tena mimi ndo nimekuja hapa, nimeenda chooni, nashindwa kuelewa unamaanisha nini. Hata sikuelewi.
Kaka, mimi sijachanganyikiwa kiasi hicho. Aya, mimi haya maembe nimeyatoa wapi?
Dada, mimi nakwambieje? Toka muda ule nilivyokuaga hapa natoka. Nimeenda huko kwenye mizunguko yangu, nimezunguka, nimefanya mitikasi yangu, ndo narudi muda huu hapa. Sasa unavyoniambia kwamba mimi nimekuja hapa, sijui nimekupa maembe, nimekuletea maembe, sijui nimenunuliwa na Mama Jose, sijui nimeenda chooni, nashindwa kuelewa. Mimi toka nilivyotoka ndo narudi hapa sasa hivi muda huu. Naona hali inazidi kuwa ngumu. Hebu acha masiara yako bana. Tumbo linakuumaje tena? Wewe Zawadi. Wewe. Hebu acha masiara bana. Wewe. Zawadi. Tumbo linakuuma umefanya nini? Zawadi. Wewe. Zawadi. Hebu acha ujinga bana. Wewe. Zawadi. Zawadi. Wewe. Zawadi. Wewe Zawadi. Zawadi. Zawadi.
Ulinipa siri zako, kakupa roho yangu yote. Leo nasikia majina yangu yanauzwa mezani kwao. Ulijenga tabasamu juu ya moyo ulioa, kwa kicheko unaficha mikuki ya maneno yako. Maumivu ya usaliti yanachoma ndani, yeah, lakini bado nasimama, sianguki chini, yeah. Kilio kimegeuka kiapo moyoni, nitacheka mwishoni kiwasha milioni. Tulichora ndoto ukutani, leo zimechorwa mistari ya damu. Mikono tuliyoshikana jana, leo na hesabu faida na hasara. Walikuja kama marafiki, wakavua ngozi mezani. Sasa naona sura zao kwenye kioo cha tamaa. Maumivu ya usaliti yanachoma ndani, oh, lakini bado nasimama, sianguki chini, yeah. Kilio kimegeuka kiapo moyoni, nitacheka mwishoni kiwasha milioni. Oh. Hakuna deni lisilolipwa, kuna siku mizani itasawazika. Leo mnacheza na machozi yangu, kesho mtahesabu noti kwenye hofu yenu. Maumivu ya usaliti yamenifanya jiwe, lakini bado natabasamu. Moyo umejengeka, kilio kimegeuka kiapo moyoni. Nitacheka mwishoni kiwasha milioni. Maumivu, maumivu, maumivu. Nitacheka mwishoni kiwasha milioni. Yeah.